Basi tunaendelea na somo yetu na tunafikiri tunakaribia ukingoni ya hii somo. Tunajifunza somo shule ya huduma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza School of Ministry na kwa Kifaransa Ecole du Ministère. Na kwa nini tumeanza na hii somo? Kwa sababu sisi wote ni wa huduma, sisi wote Mungu alitupatia huduma. Na somo hii tulisema tumeigawa katika sehemu sita kubwa. Sehemu ya kwanza tayari tumeona maana ya huduma. Sehemu ya pili tayari tumeona utofauti ya huduma na karama. Sehemu ya tatu tayari tumeona utofauti ya huduma na utendakazi. Sehemu ya nne tumeona utofauti ya huduma na cheo, na tuko katika sehemu ya tano tukiongelea kuhusu huduma kulingana na Waefeso sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 12. Lakini pointi ya mwisho tutaishia, tutaongea huduma nje ya Waefeso sura ya 4.
Bana kichwa. Acha.
Wahubiri wengi wanasema tu huduma ni tano, lakini ukisoma Biblia kwa undani huduma ni zaidi ya tano. Na katika huduma, katika Waefeso 4:10-12 tumeona hapa kuna huduma tano, na tunaweza kusema hii huduma ni huduma ya ushawishi, huduma yenyewe kuna nguvu, ikifika mahali inatambulika na kuonekana mara moja. Na ndio mara mingi watu wanafikiri huduma ni tano peke yake, lakini kwa sababu tulisema huduma ni kazi, tukaifananisha na hii mikono, mkono wa mtu. Huyu ni mtume, iko kivyake; huyu ni nabii, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mchungaji na huyu ni mwalimu. Sitapenda kurudi sana, tumeongea kuhusu mtume na tulisema huduma ni kazi, na mtu atambulike kwa jina, lakini mtu anatambulika kwa kazi. Hatuwezi kumuita mtu mtume pasipo kuona ile kazi iko nafanya ya kitume. Na tukasema mtume ana kazi tatu. Kazi ya kwanza kufungua makanisa, kazi ya pili kuweka msingi watu wamjue Yesu, na kazi ya tatu ya mtume ni kuandaa watumishi, kwa sababu yeye atatoka, akitoka hiyo kazi isiharibike, kuwe na watumishi wataendelea na hiyo kazi ya Mungu. Lakini tukasema, tukaona mtu wa pili nabii, tukasema naongea tu kazi, tukasema nabii anapewa kazi ile, na katika Agano la Kale walikuwa wanamuita muonaji, anapewa karama ya maarifa, anaona matatizo, anaona shida, anaona hiki na hiki. Lakini karama ya pili nabii anapewa, nabii anapata neno ya hekima. Neno ya hekima inaleta jibu, inaona ugonjwa na inaleta jibu vile ugonjwa itapona. Inaona ulirogwa na inaleta jibu vile utapata shida. Unaona ulifanyiwa hiki na inaleta jibu vile. Unaona mwaka fulani walikufanyia kitu fulani, lakini na inaleta jibu. Na ndio niliongea na wamoja Jumanne ilipita, nilimwambia Mungu anaonesha kwa ajili ya problem, kuna mtu ana watu wamekopa pesa yake wamekataa kulipa. Hiyo ilikuwa kuona, lakini niliwaambia kusudi sasa, hiyo kuona ni neno ya maarifa, lakini kulihitaji kusudi wale watu wenyewe wanakataa kulipa pesa, inahitaji neno ya hekima, ni nini na nini inahitaji kusudi wale watu warejeshe pesa. Lakini tukasema nabii anapewa karama ya tatu, roho ya utambuzi wa roho. Mtu anaweza kuona, nilikwambia na nabii wa Mungu anaweza kuona na nabii wa shetani anaweza kuona. Lakini nabii sahihi, unapohubiri, unapoimba, anagundua kabisa ni roho ya aina gani inatumika, ni roho ya Mungu inafanya kazi au ni roho ya shetani. Ana utambuzi wa roho. Lakini karama ya nne nabii Mungu anampatia, anapata karama ya lugha na kutafsiri lugha. Sasa tuliingia mwinjilisti Jumamosi, tukasema kuongelea kuhusu mwinjilisti, tukasema tuongea mambo tano: maana ya mwinjilisti, tofauti ya mwinjilisti, tofauti ya mwinjilisti na mtangaza na mshuhudiaji. Tutaenda kuona kazi ya mwinjilisti na tutaona vile mtu anahitaji kufanya uinjilisti, na tutaona maisha ya mwinjilisti, na si mwinjilisti peke yake tu, mtumishi wote wa Mungu. Tulisema mwinjilisti, neno mwinjilisti inatokana na neno injili, gospel, bonne nouvelle. Na tukasema habari njema Inatokana na kitabu ya Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa kwanza 4. Habari njema ni kusema kufa kwa Yesu, kuzikwa na kufufuka. Tunaposema tunaenda kuhubiri habari njema, tunaenda kuongelea kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka. Na Paulo anatuambia kwa Warumi 1:16, hana haya ya Injili, habari njema. Kwa hivyo hana haja kutangaza kuhusu vifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, kwa sababu ndio nguvu za Mungu, uweza. Kama unataka kuona power ya Mungu ikifanya kazi, iponye, ikomboe, ifufue. Sasa ndio uwezo wa Mungu inaokoa watu. Na nikwambia neno kuokoka inatokana na lugha ya Kiyunani, Greek word, more Greek, wanaita sozo. Maana yake si vile wahubiri wanatafsiri. Nikisema naokoka, nakombolewa na dhambi, umaskini, magonjwa ya mwili na matatizo ya kukosa mke, kukosa mume au ndoa iliyo na problem. Mungu anakuja kutuokoa nusu. Kusudi mtu aokoke, akombolewe na dhambi, akombolewe na umaskini, akombolewe na magonjwa ya mwili, akombolewe na matatizo ya kifamilia, kosa mke, kosa mume, ndele, anaokolewa kutokana na Injili, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Ndio kuna nguvu yote ya Mungu, power yote ya Mungu. Wakati Kristo alikuwa anakufa, nguvu ya Mungu ilikuwa inafanya. Wakati alizikwa, nguvu ya Mungu ilikuwa na wakati alifufuka. Na nitapata nafasi, lakini sitawafundisha nyinyi, hii nafundisha kanisani. Power, la puissance de l'évangile, power of gospel, nguvu ya habari njema ile inaituokoa. Sasa Paulo, kwa hivyo neno sisi tunapowekwa mwinjilisti wetu tumeitwa kutangaza habari njema. Kama una karama ya uinjilisti, unaitwa kutangaza habari njema. Lakini nitaleta utofauti ya mwinjilisti na mshuhudiaji. Nende haraka kidogo, niko napenda kukimbia. Takupatia tu andiko simple yenye mnajua. Nikwambia tofauti ya mwalimu na mhubiri. Mwalimu anatafuta maandiko rahisi yenye watu wote wanajua. Lakini mhubiri anatafuta maandiko magumu magumu, hata kuitafsiri na kwa kazi kubwa. Ukisoma Yohana sura yake ya 4 na katika kuanzia mstari wa 28 mpaka ukianza hata mstari ndio 20. Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 15 mpaka 18 na uruke 28 mpaka 30, utakuta Yesu anakutana na mwanamke Msamaria kisimani. Yesu alikuwa na huduma zote na karama zote. Mungu bila shaka Roho Mtakatifu inagawa vile anataka. Unaweza kuwa hata na huduma 5, unaweza kuwa na huduma hata 4, lakini kutakuwa moja ina dominate na tawala ile ingine, na ile inatawala ingine ndio huduma yako. Unaweza kuwa ni mhubiri, unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa mtume, lakini utakuta kuna huduma moja inatawala kuzidi ile ingine yote, na ile nyota una inatawala kuzidi ingine ile yote, ndio huduma yako. Paulo alikuwa mwinjilisti, Paulo alikuwa nabii. Paulo alianza kuwa nabii na kuwa mwalimu katika kanisa ya Antiokia, Matendo ya Mitume 13. Lakini kando na ile utakuta yeye ni mwinjilisti, kando na ile utakuta yeye ni mtume, kando na ile utakuta ni mchungaji, alikuwa anachunga kanisa. Lakini huduma iliyokuwa inatawala kubwa kupita katika maisha ya Paulo ni kazi ya kitume. Alifungua makanisa 13. Sasa Biblia inasema hivi, wakati Yesu anakutana na mwanamke Msamaria kisimani, msikilize mzuri, mwanifuate mzuri. Mara mingi watu wanajiita ni wahubiri wa habari njema, lakini kweli si wahubiri, ni majaji, ni watu wa kuhukumu, si watu wa habari njema. Anakutana na mwanamke Msamaria, inahitaji kujua kiwango ya Yesu alikuwa nani. Yesu alikuwa na sifa tatu. Alikuwa mtu kweli. Kwa mtu kuwa mtu kweli lazima uzaliwe, na yeye alizaliwa. Kwa mtu kuwa mtu kweli lazima ukule, na yeye alikuwa anakula. Kwa mtu kuwa mtu kweli lazima ulale, na alikuwa analala. Kwa mtu kuwa mtu kweli alikuwa na mikono na miguu kama sisi. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili ya Yesu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu kweli. Kwa mimi Dr. Frank kupatikana ilihitaji baba yangu na mama yangu wakae chini wapate kunipata. Lakini kusudi Yesu apatikane kuhitaji baba na mama, ilihitaji Roho Mtakatifu na Bikira wakae chini wampate. Kwa hivyo huyu si mwana wa binadamu, ni mwana wa Mungu. Na ndio nakwambia unapohubiri kanisani kwako, Hakuna siku Yesu alimuita Mariamu mama yake, haiko kwa Biblia nzima. Alikuwa anamuita mwanamke, kwa sababu yeye hakuna baba na mama walikaa chini kusudi apatikane. Lakini sifa ya tatu ya Yesu ni mwana wa Mungu. Sifa ya tatu ya Yesu, Yesu alikuwa Mungu kweli. Mungu ana sifa tano yenye binadamu dunia nzima hawana, na sifa tano yote ya Mungu Yesu alikuwa nayo. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu ndiyo muumba wa kila kitu. Hakuna binadamu ameumba chochote. Shetani hajawahi kuumba chochote. Sifa ya pili ya Mungu, Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Shetani ana mwanzo, atakuwa na mwisho. Binadamu wote wana mwanzo na mwisho yake. Sifa ya tatu ya Mungu, Mungu anajua yote. Binadamu hatujui yote. Hata mimi nawafundisha wale wananijua wengi kati yenu. Nafundisha bila Biblia, bila karatasi, bila kalamu, bila mahali kuangalia mahali popote. Na tunaweza kufanya kwa shule ya Biblia, conference inaweza kufanya mwezi mzima na hautaona nakosea andiko. Lakini hata nafanya hivyo. Wakorintho wa kwanza 13 inaambia tu tunajua nusu na tunatabiri nusu. Anayejua yote peke yake ni Mungu peke yake. Sifa ya nne ya Mungu, Mungu anaweza yote. Binadamu kuna vitu tunaweza, kuna vitu tunashinda. Shetani kuna vitu anaweza na kuna vitu tunamshinda. Na sifa ya tano ya Mungu, Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Binadamu wote wana mwanzo na mwisho. Na hii tabia zote tano za Mungu Yesu anayo. Tabia ya kwanza ya Mungu, Mungu ndio muumba wa kila kitu. Ukikuta Yohana 1:1 Biblia inasema mwanzo alikuwa neno. Mwanzo ilikuwa hata Mungu, aliyekuwa mwanzo ni neno. Na Biblia inasema neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Na Biblia inasema na kila kitu kiliumbwa na neno, si Mungu. Kila kitu kiliumbwa na neno. Lakini ukishuka mstari wa 12 14, na Biblia inasema na neno ikavaa mwili, na hiyo mwili ikaita jina yake Yesu. Kwa aliyeumba Mariamu ni Yesu. Na ndio maana angemuita mama yake. Unajua Mungu akishakuwa na mama na baba haiko Mungu tena. Tunasema Mungu kwa sababu ni spirit, ni roho. Roho inapovaa mwili kwa shughuli maalum. Kuna Mungu anajua kuna shughuli mtu anaweza kuweza. Mungu anajua kuna shughuli malaika inaweza kuweza. Lakini Mungu anajua kuna shughuli nyingine mtu na malaika wataweza. Yeye mwenyewe anashuka. Na kwa sababu kushuka katika ulimwengu wa kibinadamu lazima avae mwili. Na roho inapovaa mwili kwa shughuli maalum, anakuambia si Mungu peke yake roho. Mungu ni roho, shetani ni roho, malaika ni roho, mapepo ni roho. Na roho ana sifa tatu: hana mwili, hana damu na hana mfupa. Ni mtu anaishi mwenyewe aweze kuonekana na macho ya binadamu. Lakini kama anataka kuingia katika ulimwengu wa kibinadamu, analazimika kuchukua mwili, eda ya binadamu, eda mwili ya nyama, eda mwili ya samaki kwa shughuli maalum. Na roho sasa inapovaa mwili kwa shughuli maalum inaitwa body theophanic, core theophanic, mwili kwa shughuli maalum. Kwa hiyo neno huyu aliyekuwa mwanzo, huyu anaitwa mwana, akalazimika kuvaa mwili, na hiyo mwili alivaa ndio iliitwa Yesu. Lakini ile roho ilikuwa ndani ni neno, Mungu mwenyewe. Na elewa, Yesu ndio alikufa, lakini mwana wa Mungu hakufa. Hiyo spirit haikukufa. Biblia inasema wakati mwili ilipelekwa kaburini, roho ikaenda kuhubiri watu waliokufa zamani. Kwa hiyo ni Mungu anajua yote. Nasikiliza vizuri, naenda mbali. Kama Yesu anajua yote, anakutana na mwanamke Msamaria. Alipokutana na mwanamke Msamaria, anamjua vizuri mwanzo mpaka mwisho. Ni Mungu. Anajua huyu mwanamke anakuja kushota maji hapa, na ndio maana aliruhusu wanafunzi wake waende mjini, kwa sababu anajua aina ya mwanamke iko nakuja ni malaya, na malaya hana upako ya kuongea na wanaume 10 kwa wakati mmoja, inahitaji aongee na mwanaume mmoja baada ya mwingine. Yesu akafukuza, akaambia wanafunzi wake ndio wachukue chakula, abaki peke yake kusudi malaya ajisikie free. Anamjua vizuri, anajua ni malaya, lakini hata ni malaya anajua iko na kanisa na zehebu. Na hivyo ndio tuko na watu leo duniani Watu sote tuna makanisa, lakini tuna matabia ya kishetani ndani yetu. Tuna makanisa lakini ni waongo. Tuna makanisa ni wazinzi. Tuna makanisa walevi. Tuna makanisa alikuwa na kanisa. Na ndio kitu inahuzunisha. Tunaenda makanisani lakini tuna tabia za kishetani. Tunafanya kazi ya kishetani. Na Yesu alipomuona huyu mwanamke anakuja, ni mwinjilisti. Kama vile wahubiri wengi wanasema mwinjilisti tabia yao inahitaji. Wewe ni malaya, wewe ni mzinzi, wewe hautaona mbinguni. Lakini Yesu hakuanza naye. Kwa sababu yeye ni mhubiri wa habari njema. Mhubiri wa habari njema yeye iko natongoza watu kwa mambo yake. Elewa, wapagani hawana haja na sisi. Ni sisi tuko na haja watenda dhambi. Sasa unapoenda kumtafuta mtu, unapotaka kumtongoza mtu na lugha feki, hawezi kumpata. Hakuna mahali kwa Biblia inaonyesha sasa mhubiri, mwinjilisti yeye hahitaji kuwa na hekima, hapana. Mwinjilisti hapana. Hapa Yesu yuko anafanya kazi ya uinjilisti, kuvua watu. Anajua tabia ya huyu mwanamke, anajua maisha ya huyu mwanamke. Hapana aingie straight kumkondeni. Ndio sema hakuja kuhukumu, lakini alikuja kuokoa. Na kama unataka kuokoa mtu, unahitaji kuwa na lugha tamu, lugha nzuri, lugha ya kushawishi, lugha ya kuvutia. Akamwambia mwanamke, naomba unipe maji. Unajua wahubiri wa sasa hata angeongea naye anaona mchafu, hana maana, afai. Lakini anajua maisha yake, anamjua. Na Mungu anaweza kukuruhusu mjue fulani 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 maisha yake kusudi upate kumsaidia, umuokoe, si kumkondeni, kumuona ana maana, afai. Hata sisi tumeokoka, hatuko wazuri kuliko wale wa kuokoka. Ni kwa neema. Sasa kama tumeokolewa tu kwa neema, kabla ya kuokoka tulikuwa na tabia zote chafu mbaya, lakini ni kwa neema ya Mungu tumeokolewa. Yesu anaamua kuongea naye, akamwambia naomba unipe maji. Mwanamke akamwambia, akamwangalia tu, sasa wewe ni Myahudi na sisi ni Wasamaria, hatuna mahusiano yoyote. Angalia, huyu anaenda kanisani na huyu anaenda kanisani, lakini wana chuki ya kiutu. Najua watu wengi ni wokovu yao ni wao na Mungu, lakini na binadamu hakuna wokovu, hawapatani. Japo Yesu alikuwa kupatanisha watu na Mungu na kupatanisha watu wa watu. Ukiwa na wokovu unapatana na Mungu peke yako bila kupatana na watu, elewa wokovu wako uko na shida, utumishi wako una shida. Hata Biblia Paulo anamwambia Timotheo, tupendeze Mungu na tupendeze pia binadamu. Sasa Biblia inasema, akamwambia naomba maji. Mwanamke akasema hapana, sisi Wayahudi, sisi wa Samaria na ninyi Wayahudi hatuna mahusiano. Naenda haraka sana, niko naenda kwa point. Yesu akamwambia, ungejua nani amekuomba maji, wewe ungekuwa wa kwanza kunipa mimi maji, kwa sababu maji wewe utanipatia mimi, nitarudi tena hapa kutafuta maji, lakini maji mimi nitakupatia, hautarudi tena hapa, kwa sababu itakuwa na bubujika ndani yake. Huyu mwanamke aelewe Yesu yuko naongea lugha ya kiroho na anamvuta polepole, na mwinjilisti kazi yake ni kutangaza habari njema, iko natumia maneno ya kuvuta, kushawishi, gusi mtu ashawishike, avutiwe. Huyu mwanamke akavutiwa kwamba hapa kila siku anakuja kushota maji kisimani, ikiisha lazima akuje. Sasa huyu mwanaume yeye anamwambia iko na maji ni aweze tena kuja kisimani, itakuwa inabubujika. Akaona huyu mtu wa maana, ni mwanaume mzuri. Wanaume wote tano waliokuwa wanaume wa sita mbele, hakuna mtu nyumba yake ilikuwa na maji ya mfereji. Sasa huyu mwanaume wa saba iko najitangaza yeye ana maji, yeye huyu mwanamke hatakuja tena. Mwanamke akamwambia, maji kama hiyo ndio nataka, naomba unipe hiyo maji. Kwa hiyo nataka mwanaume kama wewe. Naelewa Yesu alikuwa mwanaume wa saba, mwanamke Msamaria. Usinielewe vibaya. Wanaume sita wa mbele wote walikuwa wanaume wa kimwili, lakini huyu mwanaume wa saba alikuwa kukutana naye ni mwanaume wa kiroho. Sote ni wachumba wa Kristo, tunasubiri kufanya harusi na Yesu, ndio kitu tunasubiri hapa. Kwa hiyo ni mwanaume wa saba alikuwa na mtongozo. Mwanaume wa kwanza hakuwa na maana, hakuwa na kisima ya maji. Mwanaume wa tatu, mwanaume wa nne, mwanaume wa tano, mwanaume wa sita. Lakini alipokutana na mwanaume wa saba, naelewa saba ina maana saba, na unapoota saba katika maana saba ya kwanza ni ukamilifu. Unapoombea kitu unaota saba, Mungu kwambia kitu yuko perfect, fatana na hiyo kitu.
Huyu mwanaume alijipresent wa saba, alikuwa mwanaume perfect, mwenye anataka kuchange life ya huyo mwanamke Msamaria. Akamwambia, nataka hiyo maji yako. Yesu akamtega. Mtu wa Mungu, mtu unataka kuvuta watu, kuwatoa kwa shetani, kuwaleta kwa Mungu, unahitaji kuwa mtu wa lugha nzuri, sio lugha mbaya. Unamkuta mtu anavuta sigara, mwambie mtu, unamkuta mtu anakunywa pombe, mwambie hata ukiwa unakunywa pombe, Yesu anakupenda. Anasikia vizuri, lakini mlevi, wewe mzinzi, wewe ni mwongo, inamkosesha amani. Hakuna mtu anataka awe condemned. Yesu akamwambia, kama unataka hii maji yangu, kwa sababu ni Mungu anamjua, anaelewa maisha yake vizuri. Akamwambia, enda kuita bwana yako. Akamtega. Sasa kukupa hii maji yangu lazima enda kuita mume wako. Mama akaona akikubali iko na mume, anakosa huyu mume wa saba mwenye nyumba yake iko na visima ya maji, ina mifereji ya maji, lakini mwanaume wa kwanza mpaka wa sita hawakuwa na nyumba hiyo, lazima aende kwa kisima kuchota maji. Akasema sina bwana. Akakana. Akasema sina bwana. Kwa nini anakana hana bwana? Kusudi apate huyu bwana wa saba mwenye nyumba yake iko na visima ya maji na mifereji ya maji. Yesu kunaongea kiroho, lugha ya kiroho, ya hekima, ya kuvutia, ya kushawishi. Na mwinjilisti kwa sababu ni mtangazaji wa habari njema, ni mtu yuko anatafuta lugha ya hekima, ya maarifa, ya kushawishi, ya kuvutia mtu ampende Kristo, mwanaume bora kupita wanaume wote. Biblia inasema akamwambia, hapo umesema kweli, kwa sababu ulikuwa na wanaume tano na hata huyu uko naye wa sita si wako. Dada akashuka. Unajua huyu dada angekuwa mpagani angemwambia wewe ni mganga wa kienyeji, mbona unajua maisha yako? Lakini hakuwa mpagani, alikuwa na dhehebu. Alipoona Yesu anamweleza maisha yake, neno ya hekima. Kwa Yesu kando ya kuwa mhubiri, mwinjilisti, alikuwa nabii. Anaona neno ya maarifa, inaona. Na ndio kuambia manabii walikuwa wanaitwa waonaji. Anaona mwanaume wa kwanza aliyekuwa naye, anaona mwanaume wa pili aliyekuwa naye, anaona mwanaume wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka huyu wa sita iko naye. Akasema lakini wote hawakuwa waume zake, ni waume wa watu. Akaambia hapo umesema kweli. Mama alipoona anaelezwa maisha yake, pale amuite Yesu mganga, akaambia naona wewe ni nabii. Kwa hiyo alikuwa na kanisa, ana kanisa. Kila Jumatano anaenda kwa ibada, kila Ijumaa anaenda kwa ibada, kila Jumapili anaenda kwa ibada, lakini akiwa anaishi maisha machafu. Na hiyo ndio watu wa Mungu leo. Kila Jumatano tunaenda ibada, Alhamisi tunaenda ibada, Jumapili, lakini unachukia mtumishi mwingine wa Mungu, unampiga vita ya kila aina. I make sense. Unaimba, unahubiri, unaabudu, unafanya, lakini kuna vitu in secret unavifanya. Na dada alipoelezwa maisha yake kwa hekima, kwa lugha ya kutangaza habari njema. Lakini Yesu mhubiri, lazima tofauti ya mhubiri na mtangazaji wa habari. Mhubiri lazima ndani yake anakuwa anahubiri maneno ya Mungu, habari njema. Dada aliposikia kuhusu maisha yake akakimbia mjini. Yeye hakwenda kuhubiri kwa sababu yeye si mhubiri, hana maandiko. Akaenda kuelezea, ninaona mtu mwenye ameniambia maisha yangu yote, huyu mtu aweze kuwa Kristo. Yeye anaenda kutangaza habari njema. Kutangaza habari njema ni kueleza kile umeona, kwamba niliombewa mtu nikapona, nilikuwa na shida hivi nikabarikiwa. Kuna mtumishi wa Mungu amekuja anafundisha. Hapana, kuna mtumishi wa Mungu anakuja akiombea watu. Hiyo ni kutangaza habari nini njema, kuelezea vitu umeona. Kwa sisi tusigeuke kuwa majaji. Yesu hakuja kuhukumu, lakini alikuja kuokoa. Na mtu wa Mungu anapotaka kuvua watu, kuwatafuta watu, kuwaleta kwa Kristo, anakuwa na lugha tamu Ya kuwashawishi. Nitakupatia watu wengi, hakuna kwa Biblia. Acha, kuna inahitaji kusoma context. Mahali peke yake kuko lugha kali ni Stefano, Etienne. Na huyu iko naongea na watu wa dini. Unisikilize, watu wenyewe waweze kuchange, Mafarisayo, Masadukayo. Njoo kuambia nyinyi watu ni ukoo za mshingo ngumu nini? Na unaona wana Mungu hapo hapo kwa sababu waweze kuchange. Lakini tunapotaka kwenda kutafuta watu wenyewe tunataka wabadilike, wampokee Yesu kuwa Bwana na Mkombozi kwa maisha yao. Tunahitaji kuwa na lugha nzuri. Yesu anatumia lugha nzuri. Utakuta siku ya Pentecost, wakati Matendo ya Mitume sura ya 2, wakati wanafunzi wanabatizwa, wanajazwa na kubatizwa na Roho, watu wakafikiri ni walevi. Petro akainuka akasema hawa si walevi, lakini imetimia maandiko ile ilisema Yoeli kwamba siku ya mwisho atamimina roho yake. Na anasema mwenyewe amefanya hiyo kazi ni ule Yesu mumemuua, lakini mumemuua kwa ujinga. Sasa hii vitu iko kwa ajili yenu na watoto. Biblia inasema waliposikia yale maneno iko na wavutia, kuwashawishi, kuambia mmefanya kwa ujinga, wakasema tufanye nini ndugu yetu, tumefanya kwa ujinga. Akasema tubu na mbatizwe, hii ahadi ni kwenu na mtoka. Hiyo siku watu 5,000 wakaokoka. Lakini alikwambia nini? Wauaji, hamna maana, hamfai, mmeua Yesu, mmefanya hivi. Wote hakuna mtu angekubali kuokoka. Uko na nini? Kwa hiyo mtu mwinjilisti, tunapoenda kutangaza habari njema, haituende kukondeni maisha ya watu. Tunaenda kuvua watu, kumletea Yesu watu. Ni kama vile mtu anaenda kuvua samaki baharini. Lakini sasa unapotaka unatupa kwa mawe, unatupa miti, unatorosha samaki yote. Lazima uingie na utulivu, utupe nyavu kwa utulivu, utupe ndoa kwa utulivu, usilete makelele. Kama Mungu anakuruhusu mkute mtu akifanya mambo fulani, iko na kuonesha maisha yake kwamba huyu mtu unahitaji kumsaidia, huyu mtu ni mlevi, huyu mtu unahitaji kumsaidia, huyu mtu mvuta bangi, huyu mtu unahitaji kumsaidia, huyu ni mtu. Nakumbuka mwaka 91 tukiwa Kisangani, kijana mmoja aliokoka, lakini anatokana na muziki ya dunia, akaamua kuja kanisani kwetu. Lakini kumbe alikuwa anatumia bangi na sigara sana. Unajua unaweza ukiokoka leo haijabadilisha tabia yako yote. Tabia inabadilika polepole. Sasa kwa sababu alikuwa anajua kucheza muziki, tukamweka kwa timu ya muziki. Na siku moja pale pale mjini, kanisa ilikuwa mjini, wale wanajua Kisangani, kanisa ilikuwa Sineros, opposite na kwa leo inaitwa Congo Palace, katikati kabisa ya town. Sasa tulikuwa natoka tu tunatembea, si tukatangulia kumuona kwa kona, yeye hajatuona. Na ana mwezi 2 ya wokovu tu, lakini anavuta sigara. Anakuja anavuta sigara. Si tulishamuona, yeye hatuona. Tulipokaribiana ndio akashtuka akatuona, anaingiza sigara ndani ya mfuko iko na moto. Tukakutana, tukaambia Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko haraka, tunamshika kwa mkono, unaendelea, niko haraka, pole pole moshi inaanza kutoka. Moshi inatoka kwa tuka mwisho tukamwambia utaungua. Lakini tukamwambia usituogope sisi. Sisi ni watu kama wewe. Muogope Mungu peke yake. Na hatukumkondea, kumshauri pole pole. Leo ni mhubiri mkubwa, ni pastor, ana kanisa Congo Brazzaville. Sasa hatukutumwa kwa hakika kutangaza habari njema kwenda kuhukumu maisha ya watu. Ukisoma ukiangalia mingi vile Yesu alikuwa anadili, utaona kama Yesu alikuwa na support zao. Anamkuta mwanamke, wanamletea mwanamke anazini, anasema yule hajafai kufanya dhambi au wa kwanza kumtupiwa mawe. Unaona kabisa anasupport, asapoti. Iko nataka kumsaidia arekebike. Na wale wote waliokuwa na mhukumu hawasaidie maisha yake. Na wote walipotoroka, Yesu akamuuliza wale waliokuwa na kuhukumu wako wapi? Akasema hakuna. Akasema na mimi sikuhukumu. Lakini hakumwacha bila, akamuongezea. Akamwambia usifanye tena dhambi. Ukifanya tena dhambi kuna kitu kibaya kitatoka katika nini? Maisha yako. Sasa tunataka kwenda kuangalia maisha ya mwinjilisti. Unisikilize vizuri. Unataka kwenda kuvua watu. Kuvua watu wako kwa mikono ya shetani si kitu rahisi. Kumbuka, Farao ni picha ya shetani. Misri ni picha ya dunia. Na Waisraeli kuwa Misri ni picha ya sisi kabla ya kuokoka kuwa duniani. Na Waisraeli walitafuta kila njia na kila mbinu watoke katika utumwa kwa Farao, ilishindikana.
Shetani akishashika mtu hataki kumwachilia. Walimtumikia Farao miaka 450. Shughuli yote walikuwa wanafanya kule si kwa faida yao, lakini kwa faida ya Farao. Na mtu akiwa kwa shetani, shughuli yote iko anafanya si kwa faida yake. Anapata hela yote inaishia kwa wasichana, inaishia kwa wanawake. Anapata pesa, lakini yote inaongwa, inaongwa. Yeye anaona anafanya kama hela, lakini ni pepo ya uzinifu inamsumbua. Anapata hela yote inaishia kwa pombe, anafanya yote. Kwa hiyo miaka yote hao watu wenyewe wako kwa dunia, wao shughuli yote wanafanya wanaifanya kwa faida ya shetani. Sasa kwa kwenda kumtoa kwa mikono ya shetani, huyu mtu anataka kwenda kumtoa mtu. Angalia, kama wewe uko kwa mtu akiwa jela aweze kutoa mtu mwingine uko kwa jela. Kwa kumtoa mtu kwa shetani inahitaji mtu akuwe na vitu ya ziada. Tutaenda kusoma mtu kwa jina yake, Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wake wa 5 mpaka wa 8. Tuangalie maisha ya mwinjilisti, na si mwinjilisti peke yake. Hapo ningependa kukazia maisha tu ya mtumishi wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wake wa 6 wa 5 mpaka wa 8. Act chapter 8 verse 5 to 8. Actes des Apôtres chapitre 8 verset 5 à 8. Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wake wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo, akawahubiri Kristo. Na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale aliyosema na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana mapepo wachafu wakatoka wengi waliopagawa na wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakapona. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Amen. Biblia inasema injili ilipoanza, kanisa ilipoanza Yerusalemu, watu wakaokoka, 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 kanisa ikawa kubwa na kukaingia wivu. Masadukayo na Mafarisayo wakasikia wivu kutokana na Wakristo, wakaanza kuua washirika. Wakristo wengi wakatoroka, lakini mitume hawakutoroka, walibaki. Na injili ilipotoroka, wale walikimbia wakaanza kwenda na ubiri, na mmojawapo alikuwa Filipo. Filipo alipofika Samaria akahubiri Kristo, habari ya kufa, kuzikwa, kufufuka. Kwa nini alikufa? Njoo kuko power. Kwa nini alizikwa? Njoo kuko power. Kwa nini alifufuka? Njoo kuko nguvu ya Mungu inaokoa. Na Biblia sasa, watu waliopokuwa na umsikiliza bila anahubiri wakaamini. Kwa nini wanaamini? Wakaona ishara iko na ubiri, mapepo iko natoka, manguvu za giza ziko come on, come on, come on. Nguvu za giza, unaona kuna maandishi ilikuwa hapa. Nguvu za giza imetoka, nguvu za giza, mapepo yanaachia, wafu, viwete, vipofu wanaona. Biblia sasa, walipoona zile ishara wakaamini zaidi, na watu wakajaa na furaha katika mji mzima. Hapa kuna jambo ya kujiuliza. Kwa hivyo Filipo hakuwa anahubiri tu maneno. Hiyo maneno alikuwa anahubiri, kulikuwa ndani yake nguvu iliyosababisha viwete watembee, vipofu waone, waliokuwa na pagawa na mapepo, mapepo ifanye nini? Itoke. Kwa hivyo mhubiri, na si mhubiri tu, anahitaji kuwa na lifestyle fulani. Twende kumuona Filipo kabla hajaenda kuhubiri kule mahali alikuwa mtu wa aina gani? Na leo injili leo inakosa nguvu kwa sababu inakuwa ya maneno, lakini haizidhihirishi nguvu ya nani? Ya Mungu. Na Paulo anasema injili yetu haikuwa ya maneno tu, lakini injili yetu ilikuwa ya maneno na nguvu za Bwana zilikuwa zinajidhihirisha. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, bubu wanaongea. Lakini injili ya leo inakuwa ya maneno, Na kama tunataka kuwa na ishara, lazima mtu akuwe na mafuta, akuwe na vitambala, akuwe na fimbo. Lakini hawa hawakuwa na hiyo vitu vyote ndani yao tu. Vile wako wanaongea, watu wanapona. Vile watu wako wanaongea, wao wanaongea, watu wanafunguliwa. Vile wanaongea, maskini maisha yao yanabadilika. Hiyo maneno ya Mungu yeko na power ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu ilikuwa inachenjwa. Lakini huyu mtu maisha yake ilikuwa maisha ya aina gani? Yenyewe inasababisha tu yeye akiwa na
Wakiongezeka hesabu yao, walikuwa na muunganiko wa Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walishauriwa katika huduma ya kila siku.
Endelea.
Wale thenashara wakaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia
Enda mpaka 5, mstari wa 5. Mpaka
neno hili. Likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu Antiokia.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tunakuta mstari wa 8, Filipo anahubiri, anatangaza habari njema.
Amen.
Lakini habari njema yake haiko ya maneno tu, lakini inasukumwa na nguvu ya Mungu. Miujiza inafanyika, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wabubu wanaongea, mapepo yanatoka. Lakini kando na hiyo, huku mbele Filipo kabla hajashuka Samaria alikuwa katika kanisa mama ya Jerusalem. Na kanisa mama ya Jerusalem ilipokuwa, kukatokea mgongano, kwa sababu washirika walikuwa wa aina mbili. Kulikuwa Wayahudi na kulikuwa Wayunani, Greek people. Sasa kanisa ilikuwa inasaidia wajane, tofauti na makanisa ya leo. Siyapenda kuingia, tafundisha somo ya administration, aina ine ya administration ya kanisa. Kule ndio tutaongelea mambo kanisa inajiendeshaje na inajiendeshaje. Sasa kukatokea tatizo kwamba kwa sababu watumishi wote walikuwa Wayahudi, wakati ya kusaidia wajane walikuwa wanajali sana wajane wa Wayahudi kuliko wajane wa Yunani. Ikaonekana kama kuna upendeleo, na mambo ya Mungu hakuhitaji kuwa na upendeleo, tunahitaji kupenda wote kwa pamoja. Na matatizo ile ilipotokelea, unajua kuna aina ile ya upendo, kuna love agape, love tema, love phileo and love eros. Nasema kuna aina ile ya upendo, lakini upendo iliingia kwa hiyo kanisa ilikuwa love tema, na kanisa inahitaji kuwa na love agape, upendo wa Mungu yenye itafute faida yake, inatafuta faida ya mwingine. Lakini wao walikuwa tayari na love phileo, upendo wa damu, kwamba wanapenda wajane wa ndugu yao Wayahudi kuliko wajane wenyewe kwa ndugu yao wa Yunani. Sasa na problem hii ilipotokea, Bible inasema kikao ikaekwa, ikaleta sasa manunguniko, na manunguniko kisha kuwa kanisani inaweza kufanya mambo mbili. Na kanisa yote ukisikia kuna manunguniko, fanya hivi. Mara mingi viongozi wa dini wanaposikia kuna manunguniko, watumishi wanakemea. Unapokemea haujamaliza manunguniko, unaifanya tu izidi. Unaweza kufanya kitu ya pili, kufukuza. Unapofukuza haujamaliza. Lazima fanya vile mitume walifanya kanisa ya mwanzo, wakaweka kikao kuishughulikia. Kwa nini watu wananungunika? Hapana kuwanyamazisha watu. Aidha wananungunika kwa usawa, aidha wanungunike kwa usawa, lakini viongozi sahihi, leader sahihi, lazima waweke kikao kutaka kuishughulikia. Kwa nini haya manunguniko ni ya kweli ama si ya kweli? Na kama ya kweli inashughulikiwa kwa njia ipi? Unajua Petro alikuwa na uwezo ya kusimama kuambia, angalia, mimi ndio Yesu aliniacha kanisa hili, ninaokemea, Sitaki tena kusikia hata mmoja kati yenu akiongea vitu kama hivi. Hivyo ndio Roho wa Mungu ananiambia nifanye. Lakini wakaweka kikao kuyashughulikia. Na kama utashughulikia, ujue kanisa itageuka kuwa kanisa ya maneno. Na kanisa ikiwa ya maneno, upendo sipendi, inaharibika. Kanisa inahitaji kuwa ni kanisa vikao ya maendeleo, si vikao ya maneno. Na kusudi tuzuie sio ya maneno, manunguniko ikianza tu mwanzo, eka kikao, usikilize. Na ukishasikiliza muipatie njia. Walipoweka kikao wakakuja kugundua kweli kule hiyo manunguniko ina hoja, ni hoja ya msingi kwamba kunakuwa upendeleo, kuna love phileo, upendo wa damu, pahali ya love agape, upendo wa kiungu. Na walipokuja kugundua kwamba tatizo iko, Petro na Yohana wakasema mchague watu saba. Lakini watu saba wale watachaguliwa lazima wakuwe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, wawe watu wema, watu wanaogopa Mungu. Nisikilize. Wanaogopa dhambi na wanafanya wema. Kuna watu hawafanyi dhambi lakini hawafanyi pia wema. Na Biblia inasema ukikosa kufanya wema, wewe unajua kufanya wema inahitaji kuifanya. Ukikosa kuifanya umefanya dhambi. Kuna dhambi kwa mifumo mbili. Dhambi ya kwanza, Mungu anakuambia usiibe, usizini, usisengenye, usitusi. Ukiifanya umefanya dhambi. Dhambi ya pili, Biblia inasema nikijua kwamba nahitaji kufanya mema na ninakosa kufanya mema, kwamba nahitaji kusaidiwa, nahitaji kufanya kitu kwa ninapokosa kuifanya nafanya dhambi. Sasa wachague watu saba, lakini sifa ya kwanza wakuwe wema, ni watu wanaacha mabaya wakiwa wanafanya mema. Lakini sifa ya pili, wawe watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Nisikilize, hii somo nitaifundisha kule mbele nisiwachanganye. Kuna tofauti ya kupokea Roho, kubatizwa na Roho na kujazwa na Roho. Ni vitu tatu tofauti. Ni makanisa ya kiroho inaichanga kama kitu moja. Kuna watu wako kanisani wamepokea Roho lakini hawajabatizwa na Roho, kuna hawajazwa na Roho. Na kuna watu wako kanisani wamepokea Roho, wamebatizwa na Roho na wamejazwa na Roho. Sasa wanataka kuchagua, na mitume walikuwa wanajua kabisa katika kanisa ya Yerusalemu kuna watu tu wamepokea Roho lakini hawajabatizwa na hawajajazwa. Sasa hawahitaji kupewa hiyo jukumu. Kwanza wawe watu wema, wameacha mabaya na wanatenda mema. Lakini namba 2, wawe watu wamebatizwa, wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na namba 3, najua kwa nini Petro yuko anasema, kwa sababu Petro hata na wao siku walipokea Roho Mtakatifu, hiyo siku hawakujazwa na Roho na hawakubatizwa na Roho. Kwa sababu Yesu alifufuka katika Yohana sura 20 mstari wa 19 mpaka 22. Siku Yesu alifufuka jioni ile Jumapili jioni, akawatokea wanafunzi, akawapulizia, akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu kabla ya Yesu kupanda mbinguni. Lakini hiyo siku wanafunzi walipokea Roho, wanafunzi hawakubatizwa na Roho, hawakujazwa na Roho. Na wakati Yesu sasa anapanda mbinguni, wanafunzi wanataka kwenda kutangaza habari njema. Habari njema kwa sababu dunia nzima ilikuwa na habari mbovu. Kristo amekufa na amezikwa. Ni watu 120 peke yake walikuwa na habari njema kwamba Yesu alikufa, alizikwa na akafufuka. Na hao watu 120 walitaka kwenda kutangaza habari njema. Naelewa wakiwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, wana Roho Mtakatifu tayari. Sifa ya pili, wamesoma theology, nyinyi hamsome, kwa sababu walikuwa wanafundishwa na Mungu miaka 3 na miezi 6. Kama kuna watu wamesoma elimu ya Mungu kupita watu wote, ni mitume ya Yesu. Sifa ya tatu, walikuwa tayari na experience. Yesu alikuwa anawatuma akiwapatia power ya kutoa mapepo, anawatuma, wanaenda kutoa, wanarudia, wanaripoti, wana experience ya kazi ya Mungu. Sasa walipotaka kutoka sasa kwenda kutangaza habari njema, ndio ukigeuza hiyo Yohana 20:19 mpaka 22, ukigeuza tu peji moja, karatasi moja, unapata Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Wakati wanafunzi wanataka kutoka, Yesu akawatokea akamwambia msitoke kwanza. Kwa nini wasitoke? Anasema mlisikia Yohana alibatiza kwa maji, na nyinyi punde ya siku chache mtabatizwa kwa Roho. Na mstari wa 8 anasema mtapobatizwa kwa Roho mtapokea power. Wakati mtu anapokea Roho Mtakatifu apokee nguvu ya Mungu, Lakini siku mtu anabatizwa na kujaza, anapokea power, na ukisha kuwa na nguvu ya Mungu ndio mtakuwa mashahidi. Kwa sababu tunapoenda kufanya kazi ya Mungu, tunaenda kupiganisha kazi ya shetani. Na makosa Mungu alifanya, Mungu alipomtupa shetani hakumnyang'anya power. Shetani ana nguvu. Sasa unapotaka kwenda kupiganisha mwenye kuna power na wewe hauna power, utashughulikiwa vizuri. Sasa tafundisha hiyo somo kwa upana kwa doctrine ya Holy Ghost, doctrine ya Roho Mtakatifu. Sasa unisikilize vizuri. Anasema wachague, Petro anaongelea vizuri, wachague watu saba, lakini wale watu saba wakuwe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, wawe watu wema, watu wameacha mabaya na kutenda mema. Kwa hiyo wanaishi holy life, maisha matakatifu. Neno mtakatifu inatokana na Greek word wanaita kados. It is mean in English separated by sin and consecrated to God. Kwa French, séparé du péché et consacré pour Dieu. Kwa Kiswahili, kutengwa na dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Walikuwa wanatengwa na dhambi, wanatenda mema, lakini haitoshi kusudi wasimamie hiyo kazi ya Mungu. Namba 2, wao watu wamejazwa na Roho. Kwa hiyo wamepitia process yote tatu, wamepokea, wamebatizwa na wamejazwa, wana power na nguvu ya Mungu. Namba 3, wawe na hekima. Na hiyo ndio kitu mtumishi wote wa Mungu anahitaji kuwa nao, awe mwinjilisti, awe mtume, awe lazima mtu wa Mungu anahitaji kuwa na hekima. Wanapotaja wale watu, unamkuta wanamtaja Filipo, wakachagua mashemashi. Neno shemashi, diak, deacon, inatokana na lugha ya Kigiriki inaitwa diakonos. Maana yake kwa Kiswahili mtumishi wa kanisa. Kwa hiyo wakachagua watumishi wa kanisa. Sisi hapa, mimi si mtumishi wa kanisa, mimi si mtumishi wa mtu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini shemashi anaajiriwa, ana kanisa, anachaguliwa na kanisa, na kanisa inamfuta kazi. Lakini kando ya kuwa mtumishi wa kanisa, lazima hiyo sifa tatu. Msikilize vizuri. Alikuwa na huduma, kazi Mungu aliweka ndani yake utumishi ya uinjilisti. Kwa hiyo kusudi mtu afanye, na ndio maana alipoenda kuhubiri, kwa sababu alikuwa amejazwa na Roho, ana nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu. Kwa sababu watu wa Samaria walikuwa na nguvu ya shetani, hiyo nguvu ya Mungu ilikuwa inasababisha nguvu ya shetani, mapepo kwa ajili ya vipofu kuona, viwete. Sasa mtumishi wa Mungu anayetaka si tu kutangaza habari njema, kufanya kazi ya Mungu, lazima akuwe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, awe mtu mwema, aishi maisha, awe kados, separated by sin. Maisha yetu tujitenge na dhambi, kwa sababu hatuwezi kuokoa watu wakiwa kwa dhambi, sisi wenyewe tukiwa naishi maisha ya dhambi. Never, it is impossible. Number 2, kando ya kujitenga na dhambi, tuwe watu wema. Kuna watu wanaacha dhambi, watu wa Mungu, lakini hawako wema, sio watu wema. Lazima tuwe na matendo mema ya kuvutia na watu. Lakini namba 2, tuwe tumejazwa na nguvu. Kwa sababu Yesu alikataza wanafunzi waende kutangaza habari njema kama hawana power. Shetani ana nguvu. Najua tuko na watu kwa makanisa lakini wanashikwa na nguvu ya giza, lakini kwa sababu wana watumishi wasio na nguvu ya Mungu, jinsi nguvu ya shetani waachie inashindikana. Lakini namba 3, nguvu ya Mungu haiko ndani ya mafuta, nisikilize. Nguvu ya Mungu haiko ndani ya vitambaa, nisikilize. Nguvu ya Mungu haiko ndani ya maji. Nguvu ya Mungu inahitaji kuwa ndani ya mtumishi wa Mungu. Na namba 3, lazima ule mtu wa Mungu akuwe na hekima. Hekima inaleta solution, jibu kwa kila kitu. Kwa sababu kuna jambo hili inahitaji, kama wakati wa Petro tatizo lilipotokea, hekima ikaambia wachague watu hivi. Kunatokea jambo hili, lazima hekima ikwambie. Na mwinjilisti anahitaji kuwa na hekima. Huko mzinzi, huko mle, hauna hekima. Hauna hekima. Mtu wa Mungu anahitaji kuwa na wisdom, hekima, sagesse. Sasa nafikiri nitakwamia au nisonge mbele kwa sababu muda wetu ingali. Niingie huduma ya ine, mchungaji. Waefeso 4:16 akafanya wamoja mitume, Mtume huyu. Na mwinjilisti, unisikilize, mwinjilisti njoo gumbe kidole kubwa inaonekana ukinaonekana, kwa sababu anahubiri watu nje kule, wanamuita mchungaji kwa sababu ndio wanamjua. Hata ndani ya kanisa pia yeye iko popular, anaonekana huko, anaonekana kwa sababu yuko nenda kuvua watu katika Kristo. Lakini sitapata muda ya kuingia leo kwa sababu nitapoingia specific gisi ya kuhubiri Injili, kuna mifumo 14, njia 14 ya kutangaza habari njema, ya kuvuta watu wakuje katika Kristo. Lakini sina muda ya kuingia, kwa hiyo hiyo inakuwa somo specific. Lakini nende kuingia huduma, kazi ya yeye. Sema alifanya wamoja mitume, akafanya wengine wainjilisti, akafanya wengine manabii, akafanya wengine wainjilisti, na akafanya wengine wachungaji na walimu. Lakini muda wangu iko naniambia nikitaka kuingia kwa hii point nitaishia fasi sio nzuri. Naona tuanze mchungaji Jumanne. Nafanya summary kwa ufupi. Nasema somo yetu tunajifunza shule ya huduma, Ecole du Ministère, School of Ministry. Na somo yetu tumeigawa katika sehemu sita kubwa. Sehemu ya kwanza tuliona maana ya huduma, huduma ni kazi. Sehemu ya pili tukatofautisha huduma na karama. Huduma ni kitu inaoperate kila siku, kila wakati, kwa muda wote na wakati wote. Lakini karama ni kitu inatumika kwa muda muda. Unaombewa unapona, unaombewa siku atapona. Ndio maana hakuna huduma ya uponyaji. Hiyo ni karama. Naombewa anapona na naombewa hakupona. Na sina dhambi na siyakosea Mungu. Kwa sababu si kazi, ni kitu inatumika kwa muda muda. Tukaona tofauti kati ya huduma na utendakazi. Utendakazi tukisema mtu anasimamia conference, mtu anasimamia crusade, unaona kila kitu kinaenda vizuri. Tukasema ni kazi inafanyika kwa msimu, haifanyiki kila wakati. Anaweza kuitumika mara mbili, mara tatu kwa mwaka. Hasa huwezi kuita kazi. Kazi ni kitu inafanyika kila siku. Lakini tukasema kuna tofauti ya huduma na cheo. Tukasema huduma anayepeana ni Mungu, cheo anayepeana ni binadamu. Na tukakwambia askofu si huduma, ni cheo. Tunamshimika kuwa askofu. Lakini mtume si cheo, ni huduma, ni kazi Mungu anapatia mtu. Shemasi ni cheo, mtumishi wa kanisa. Na kama kanisa ndio la kufanya kuwa mtumishi, kanisa ina uwezo ya kukutoa hiyo cheo. Lakini mchungaji ni huduma, ni kazi Mungu anapatia mtu. Sasa tukaenda kuingia sasa, tumeongea sasa, tuko naongea huduma ya Waefeso 4:10-12. Kwa sababu kuna huduma tano kubwa ya ushawishi. Tunaita huduma ya ushawishi. Tumeona mtume na kazi yake, tumeona nabii na kazi yake. Leo tumeongea, tumemchambua mwinjilisti, kazi yake kutangaza habari njema, lakini tunaongelea sana kitu ushike sana maisha ya mtumishi wa Mungu. Kama unataka kuona miujiza, watu wabarikiwe, watu wapone, watu wafunguliwe, maisha ifanyike, lazima mtu wa Mungu anakuwa na sifa tatu. Mtu mwema, mtu anayeacha mabaya, anaacha dhambi na anatenda mema. Lakini lazima huyu mtu wa Mungu asiwe mtu tu anapokea Roho Mtakatifu, lakini awe mtu amebatizwa na kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na sifa ya tatu, mtu wa Mungu wote sahihi lazima akuwe na hekima. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana. Kama kuna mtu